Bwana Yesu, asante kwa ajili ya usiku wa leo. Ni usiku wa pekee uliojaa utukufu. Ninakurudishia sifa na utukufu kwa ajili ya upendo wako juu yetu. Asante kwa ajili ya neema yako na rehema zako juu ya maisha yangu na juu ya msikilizaji wangu. Jehova, nasema pokea sifa, pokea heshima na utukufu. Baba, naalika uwepo wako mahali hapa na mahali popote ambapo amekaa msikilizaji wangu, naalika uwepo wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jehova, naomba nifungua masikio ya rohoni ya msikilizaji wangu. Naomba kamata kinywa changu kwa ajili ya kuachilia baraka katika maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, onekana mfalme mfalme, onekana Mungu mwaminifu, onekana Mungu wa mbingu na nchi. Kwa jina la Yesu, wewe niko ambaye niko, ambaye umekuwepo kabla ya ulimwengu kuwako. Kwa jina la Yesu Kristo, we Mungu ambaye unayetembea katika moto, moto wako ushuke na uweze kulamba kila aina ya uharibifu katika maisha ya msikilizaji wangu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu, kwa jina naitwa Mchungaji Nyanza Richard Ezekiel. Ninakuletea kipindi hiki siku wa leo. Ni baraka ambazo Mungu ameziachilia kwa ajili yako. Maana kila siku liko jambo ambalo Mungu anaongea na wewe. Yamkini umetoka katika kazi zako nzito. Yamkini upo katika mawazo mazito, haujui unafanya nini kesho kuhusiana na janga hilo ambalo umelipata. Kuna mambo ambayo umekutana nayo ambayo ni mazito na unawaza namna gani utakavyotoka. Majawabu yako yanakwenda kuonekana sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Namba zangu za simu ili uweze kunifikia moja kwa moja, tumia namba 0786 860 333. 0786 860 333. Karibu. Na kwa mahususi tumekuwa tukijifunza kuhusiana na faida ya kutunza neno la Mungu. Iko faida katika kutunza neno la Mungu. Iko faida katika kutunza neno la Mungu. Mtu anayetunza neno la Mungu, ziko faida ambazo anazipata. Ndio maana unaweza kuona tunapiga kelele sana kiasi kwamba unaweza unaona kama vile akili haziko sawa, lakini ni kwamba kuna faida kubwa ndani ya neno la Mungu. Ukiwa ndani ya neno la Mungu, kuna faida ya ulinzi, kuna faida ya kuwa na maisha marefu, kuna faida ya kuwa na afya ya kutosha, kuna kibali cha kimungu, mambo yako yanakuwa yanakubalika, afya ya kimungu. Kwa vyote vinapatikana kwake. Sasa leo tunajifunza faida mojawapo ambayo tutakwenda kuiangalia, kwa sababu ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 3 kinakuagiza kutunza neno la Mungu. Anasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Uzishike amri zangu. Kushika maana yake ni kutunza, ndio maana ya kushika. Sasa ukiangalia mstari wa 9 na wa 10 anasema, muheshimu Bwana, muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Haleluya. Anasema mstari wa 10, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa unaweza ukaona mkono wa Mungu ni hodari hata usishindwe kuokoa. Mkono wa Mungu ni hodari hata usishindwe kuokoa. Haleluya. Mkono wa Mungu ni hodari hata usishindwe kuokoa. Mungu yupo kwa ajili yako. Tangu lini umejaribu umemheshimu Mungu kwa mali zako? Huko ndiko kutunza neno la Mungu. Tangu lini umemheshimu Mungu kwa mali zako? Tukipita mitaani mida ile ya alfajiri au usiku, takuta kwenye maeneo njia panda watu wamechinja kuku, watu wamechinja hata mambuzi. Kipindi cha uchaguzi wanatoa zile kafara, wanatoa sadaka ambayo wangetoa mbele za Mungu ikafanya kazi ya Mungu na kibali kingekuja juu yao. Mali zako unazipeleka wapi? Kwa sababu maandiko yanasema unakopeleka hazina zako, ziliko hazina zako, mahali ilipo hazina yako, na maana ndipo na moyo wako uko pale. Moyo wa mtu huwa unakwenda mahali ambapo pesa yake inapokwenda. Kama huwa unapeleka kwa mganga wa kienyeji, na maana moyo wako uko pale. Kama pesa yako huwa unaipeleka kwa kahaba, ina maana moyo wako uko pale, umefungwa kwa yule kahaba. Kama pesa yako huwa unaipeleka kwenye mti ukiamini ule mti unakusaidia, ni kwamba moyo wako uko pale kwenye mti, sio kwa Mungu tena. Kwa iko baraka, kipo kibali cha namna ya pekee sana, ili ghala zako ziweze kujaa, ili ghala zako zijae. Ina maana akiba yako ili uzidi kuongezeka, ili biashara yako izidi kuongezeka, ili faida zako zizidi kuongezeka, ili uzidi kupata ufaulu katika masomo yako, ili uzidi kufanikiwa katika mipango yako, inakuhitaji kuwa mtu unayemtolea Mungu vile vile. Jifunze neno la Mungu, jifunze kutunza neno la Mungu. Na neno la Mungu ni faida isiyoharibika katika maisha yako. Kwa ili uweze kuona utele katika maisha yako, ya kupasa kuwa mtu ambaye unatunza neno la Mungu. Utoaji ni sehemu ya kutunza neno la Mungu. Haleluya. Ukiangalia Kaini na Habili, Habili alikuwa anatoa, alitoa sadaka iliyompendeza Mungu. Lakini Kaini alitoa visehemu vile vya masalia, na mwisho wa siku Mungu hakuikubali ile sadaka. Habili sadaka yake ilikubaliwa. Mwisho wa siku Kaini akaingiwa na roho ya uuaji. Wivu ukawaka ndani ya moyo wake kuona kwa nini ndugu yake ye sadaka zake zimekubaliwa. Badala ya kutoa kama alivyotoa ndugu yake au atoe zaidi, anakwenda kumuua ndugu yake. Sasa sijui kumuua kwake ndio kungefanya ile sadaka yake na yeye ipokelewe. Ni kitu cha ajabu mno. Ni kitu cha ajabu. Badala yeye kutengeneza mambo yawe mazuri apokelewe na Mungu, alimuona mwenzake nafikiri kama kielele, huyu ndo ajida anatoa sana, ngoja nimuue kwanza. Na Mungu akufurahia. Ile damu ilikwenda inalia, ililia mbele za Mungu. Damu ya Habili ililia mbele za Mungu. Lakini iko damu ya Yesu Kristo inayonena mema katika maisha ya wanadamu. Chochote ambacho unapitia kama shida, damu ya Yesu inanena mema. Unapotoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya injili ya Mungu, Mungu anaachilia mema katika maisha yako, anaachilia utele, anaachilia ghala zako zinafurika, zinaongezeka unono. Haleluya, zinaongezeka unono. Yes, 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 yes. Mungu alimwambia, kaambia, sikiza, kwani wewe ukifanya vizuri, ukifanya vyema hautokubaliwa? Akamwambia, sikiliza, ishinde dhambi, usipoishinda dhambi inakuotea iko mlangoni. Kwa njia ya pekee kwa Kaini ilikuwa ni kutoa vizuri, ni kutoa vile ambavyo vinapendeza moyo wa Mungu. Mtu unakwenda kanisani, ukifika pale unafika unatoa vitu vya ajabu ajabu. Si kwamba tunakwambia utoe pesa kubwa sana, no. Toa kile kinachogusa moyo wako. Toa kinachogusa moyo wako kwamba hiki ni kweli umetoa. Piga tu hata hesabu. Mtaani wewe unakula chakula cha shingapi kila siku? Kila siku unakula shingapi? Unakunywa shingapi? Na mbele za Mungu kwenye madhabahu unatoa sadaka kiasi gani? Unatoa zaka, unatoa shukrani, unatoa dhabihu, unavitoa? Au wewe ni kupiga kelele, kulalamika, lakini ukifika kule kwingine unatumia kupitiliza na haujui aliyekuwezesha kupata hata nguvu ya kutumia hiyo pesa ni huyo Mungu ambaye wewe unamdharau. Unahisi kwamba nawapelekea wachungaji, wachungaji wanafaidika, lakini waganga wa kienyeji wao unawapelekeaga wanakufaidisha. Mungu akupe ufahamu mzuri na ujue utoaji asili yake ni kwa Mungu. Mganga wa kienyeji anaiga kutoka kwa Mungu, alafu anataka kuvipora viwe vya kwake, kwa sababu dhahabu, fedha, mali vyote, dhahabu sijui shaba, vyote ni mali ya Bwana. Vyote ni mali ya Bwana. Iwe alimasi ni mali ya Bwana. Kama ni mkufu umetengeneza wa dhahabu ni mali ya Bwana. Haleluya. Mtolee Mungu. Sababisha kazi ya Mungu iende mbele kupitia utoaji wako.
Na kazi ya Mungu inapokwenda mbele haiwezi kukuacha wewe ukiwa chini tena kimaisha. Lazima na wewe utaanza kupanda juu. Haleluya. Mungu azidi kukubariki, azidi kukuinua. Lakini nikualike wakati huu, ni wakati wako wa upendeleo. Hebu yatoe maisha yako kwa Bwana Yesu, afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uokoke kwa maana nyingine kuanzia sasa, na mkono wa Mungu hautokupungukia kamwe. Sema tu maneno haya: Bwana Yesu, nakukaribisha moyoni mwangu, ninakuomba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, naamini ya kuwa ulikufa msalabani kwa ajili yangu, na siku ya tatu ukafufuka, ukapaa mbinguni, utarudi tena duniani kulichukua kanisa lako. Utakaporudi, e Bwana, na kuomba usiniache. Asante kwa kuniokoa. Mimi ni wako. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Umekwisha okoka. Nakwenda kuomba kwa ajili yako. Weka mkono wako kifuani. Kama ni mgonjwa, weka mahali ambapo kuna ugonjwa, mahitaji lolote, weka mkono wako kifuani. Baba Mungu wa mbingu na nchi, na kuomba mfalme falme kwa ajili ya mwanao ambaye ametoa maisha yake kwako. Baba, naomba umbariki, naomba umuinue, naomba umtakase katika jina la Yesu Kristo. Kila mateso anayopitia, mateso kwa majina yao, ninaamuru yamwachie kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo hai. Chochote ambacho ni mpango wa kuzimu unasababisha maumivu kwenye utosi wa kichwa chake, kila maumivu ya kuzimu ambayo amesababisha awe anaishi kwa shida, asiweze kuhudumiwa na mume wake pasavyo, na huyu ambaye mke wake hamhudumii pasavyo, nguvu ya Mungu ishuke mahali hapo, iachilie uponyaji kwa jina la Yesu Kristo hai. Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea baraka kwa jina la Yesu Kristo. Kila mitego ambayo imetegwa usiku wa leo kwa ajili ya kukunasa ili usiende mbele, ninaitegua kwa jina la Yesu. Kila aina ya mapepo ambayo wamearusha ili ya kufuate usiku wa leo, ninafunga milango yote kwa jina la Yesu, hayatofika kwako katika jina la Yesu Kristo hai. Chochote ambacho adui ametengeneza kakuchimbia shimo ili usiku wa leo, kwamba usiku wa manane aje achukue roho yako akuue, ninatamka hakukuumba yeye. Ninatamka yeye ndo aende chini, wewe uendelee kuishi kwa jina la Yesu Kristo hai. Wale waliokupangia fedheha, waliokupangia dhihaka, waliokupangia kukucheka uingie kwenye matatizo, ninatamka hautoingia kwenye matatizo hayo katika jina la Yesu Kristo. Ninageuza matatizo hayo kuwa fursa, ninageuza matatizo hayo kuwa baraka katika jina la Yesu Kristo hai. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo hai. Baba, naomba usiku wa leo, naomba ulinzi na uhifadhi juu ya taifa la Tanzania na mahali kokote wanakosikiliza sauti hii. Jehova, naomba mkono wako wa rehema, mkono wako wa baraka, ulinzi wako uonekane kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Niliyekuletea kipindi hiki ni mchungaji Nyanza Richard Ezekiel wa Tadifa Baptist. Kama uko Tabora mjini, karibu katika ibada zetu. Njoo tujifunze neno la Mungu. Njoo tujifunze neno la Mungu, na Mungu ataonekana katika maisha yako. Karibu sana. Karibu sana. Ibada zetu zipo siku ya Jumatano saa 11 kamili na siku ya Jumapili saa 3 kamili asubuhi. Karibu na Mungu akubariki. Na utakapofika, maombi maalum yatafanyika vile vile kwa ajili yako. Na ninakuhakikishia Bwana hatokuacha kama ulivyo. Karibu na utauona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Wema na fadhili vitakufuata kila uendako. Namba zangu za simu ni 0786 860 333. Namba za simu ni 0786 860 333. Kama upo nje ya taifa la Tanzania, anza na alama ya kujumlisha 255 786 860 333. Jumlisha 255 786 860 333. Haleluya. Mungu anapenda watu wanaochukua hatua. Chukua hatua, jiungamanishe katika nyumba ya ibada ambapo Yesu anahubiriwa na kumuishi, na utauona mkono wa Mungu ukikubariki, ukigeuza maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.